Chuo hiki kutoka Nyakato ambapo serikali ilikuwa ikipanga na kujenga chuo kikuu hapa cha biashara tawi la Mwanza katika kijiji cha Nyangomango, chuo ambacho kimekuja kufungua fursa za kiuchumi kwa wananchi wanaozunguka mazingira haya ya chuo, hususan hapa Double H Hostel. Sisi wananchi wa wilaya Misungwi kipekee kabisa tunachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya maamuzi ya kuichagua wilaya ya Misungwi na kutuletea taasisi ya elimu ya juu katika kijiji chetu cha Nyangomango. Na hivi tunavyozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaleta fedha kwa ajili ya ujenzi za hostel ambazo zitakuwa chini ya chuo. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hosteli hii ni miongoni mwa hosteli nyingi ambazo zinazunguka chuo chetu cha biashara tawi la chuo cha uhasibu tawi la Mwanza. Kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa, ninakuomba ndugu yetu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kama utaridhia basi uweze kutuzindulia mradi huu. Karibu.
Kwenye hili nikushukuru sana mzee wangu na nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya kwenye hili, kwa sababu hapa siku ya leo kupitia wanahabari hawa, Mheshimiwa Rais atakapoona jambo kubwa kama hili, kwa kweli na yeye ataendelea kujiona kwamba kweli yale maono na matarajio ya Watanzania kwa wawekezaji kwa kweli yanaendelea kutimia. Lakini wakati taarifa nimeambiwa hapo, lengo na madhumuni ya kujengwa nyumba hizi ni swala zima la kuwasaidia vijana wetu ambao wanasoma katika chuo ambacho kipo karibu na eneo hili, ambao kwa kweli makazi yao yanakuwa ni masafa marefu, jambo ambalo kwa kweli mimi binafsi limenipa furaha na heshima kubwa mno, kwa sababu wewe uliamua kuwekeza hili kwa sababu ya kuwajali watoto wa wenzako, na naamini kwamba hiki ambacho umekifanya kwa kweli Mungu ataendelea kukuongezea na zaidi na zaidi, na sisi tutaendelea kukuombea kama wananchi wa wilaya hii. Lakini pia umeendelea kuipa heshima kubwa halmashauri yetu ya wilaya, kwa sababu tunatambua vijana ambao watakaokuja kusoma kuishi hapa ni miongoni mwa vijana ambao watatakiwa kulipa kodi japo kidogo, lakini na wewe utakuwa unalipa kodi kupitia halmashauri yetu, kupitia hili jengo pamoja na vitega uchumi mbalimbali. Mimi binafsi niendelee kukuomba na niendelee kukupongeza na uendelee kujitolea zaidi kwenye mambo kama haya.